Toka nje ya dimba la Benjamin Mkapa asubuhi na mapema tu. Hali halisi ni kama hivi ambavyo unaona. Hii ni kuelekea kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika wa robo finali, mchezo wa marudiano kati ya mnyama Simba dhidi ya Al Masry ya kutoka pale Misri. Hali halisi nje ya Benjamin Mkapa asubuhi ni kama hivi ambavyo unashuhudia. Wameanza kuchangamka kidogo kidogo kuhakikisha mnyama anaenda kuitimiza kauli yake ya hii tunavuka. Ambavyo unashuhudia mageti bado hayajafunguliwa, lakini bado watu sio wengi hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hii ni mapema kabisa asubuhi. Hapa nje ni kama hivi ambavyo unapashuhudia, bado hapajaitika, lakini tayari watu kidogo wameshaanza kufungua biashara kama ambavyo unashuhudia maeneo mbalimbali fanya biashara wameshaanza kufanya yao kuhakikisha kwamba baadaye inakuwa siku bora na siku njema kabisa. Nje ya uwanja wenyewe kama hivi ambavyo unashuhudia ni kidogo kidogo bado hapajaitika vizuri, lakini wana Simba kwa mbali wanaonekana maeneo haya wakiwa wanasubiri mnyama Simba aungurume jioni ya leo dhidi ya kikosi cha Al Masry. Wenyewe wanakwambia hii tunavuka, hii lazima tuvuke. Na kama ambavyo unashuhudia hili ni dimba lenyewe, uwanja wenyewe wa Benjamin Mkapa ambao utatumika kwa ajili ya kazi ya leo. Mnyama Simba anaenda kutoa ubishi hapa. Mnyama Simba anaenda kumaliza shughuli na kutinga hatua ya robo finali hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ambavyo unashuhudia mambo maandalizi na vitu vya hapa na pale vikiwa vinaendelea hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa, watu wakiwa wanajiandaa vizuri kabisa kuelekea jioni ya leo, jioni ambayo mnyama Simba atakuwa uwanjani kumkabili Al Masry ya pale Sudani. Kama ambavyo unashuhudia nje ya Benjamin, nje ya uwanja wenyewe ni kama hivi ambavyo unaona movement za hapa na pale zikiwa zinaendelea, lakini mashabiki bado hawajaitika, lakini mnyama Simba haitoi maana baadaye kuwa kwenye shughuli yake. Bwana, kama ambavyo unashuhudia hii ni gate kuu, mlango mkuu wa kuingilia mabasi hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, asubuhi alfajiri mapema kabisa. Lakini kwa mbali wana Simba wanaonekana wakiwa hapa dimba la Benjamin Mkapa wakiwa wanaisubiri mechi yenyewe. Mnyama Simba atakuwa na kibarua kizito cha kumkabili Al Masry ya pale Misri kwenye mchezo wa robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kama ambavyo unashuhudia hapo zinaonekana costa kidogo, kuna costa za kutoka Mafinga, watu wa Dodoma wameshafika maeneo haya tayari kwenda kushadadia, kwenda kufurahi burudani ambayo itatolewa jioni ya leo. Wana Simba tayari wameshatinga hapa kwenda kushuhudia burudani jioni ya leo. Mnyama Simba atakuwa kibaruani kuhakikisha kwamba fanya shughuli kubwa jioni ya leo. Bwana, maandalizi yakiwa yanaendelea hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa tayari kwenda kushuhudia mchezo wa robo finali kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao mnyama Simba atakuwa mwenyeji wa kikosi cha Al Masry. Kama ambavyo unashuhudia mageti yakiwa yanaandaliwa sasa kwa ajili ya kufunguliwa. Watu wakiwa wanaandaa mageti kwa ajili ya kwenda kufungua sasa mnyama Simba aweze kushuhudia. Lakini kwa mbali wanaonekana wana Simba ambao tayari wameshafika maeneo haya tayari kwenda kusubiri mchezo huu wa kihistoria kweli kweli, mchezo ambao mnyama Simba anahitaji kupindua meza kwenda kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini hali halisi nje ya dimba la Benjamin Mkapa ni kama hivi ambavyo unashuhudia korupsheni za hapa na pale zikiwa zinaendelea, mashabiki wa Simba wakiwa wamefika eneo hili Tayari kabisa kujiandaa na mchezo wao jioni ya leo.
Ah, poa.